Dada Aziza, karibu.
Asante sana.
Tusikie na wewe umetusikia wapi, umetokea wapi?
Nimetokea Kisemvule, mkoa wa Pwani. Nimewasikia kupitia TikTok.
Okay. Kwani ulikuwa nyumbani?
Nilikuwa nyumbani.
Ehe, unafanya nini nyumbani?
Nyumbani kwa kweli sikuwa na mishimishi yoyote.
Ulikuwa tu
Zaidi nilikuwa tu najishughulisha na biashara ndogo ndogo, kuuza sambusa.
kama biashara gani? Biashara yangu hiyo nishaifanyaga zamani huko. Sasa imekuwaje jamani? Maana mimi sambusa niliuza baada ya kufanya kazi za ndani. Wewe imekuwaje huko?
Nimeuza lakini ilikuwa haitimizi vigezo. Kwa sababu nilikuwa na mtoto.
Haitimizi. Ulikuwa na mtoto. Na wewe una mtoto?
Na mtoto na napokaa ni nyumbani.
Mmoja au?
Mmoja.
Mmoja. Umemwacha wapi sasa?
Kwa mama.
Kwa mama. Wewe una umri gani?
23.
Ushafikisha 23. Ulisoma mpaka kidato gani?
Form 3.
Form 3. Kwani uliishia hapo? Ukaenda kurukaruka ukapata mtoto.
Nikapata iko cheti cha mtoto.
Ukapata hicho cheti cha mtoto badala ya kupata cheti cha form 4. Aziza. Okay. Umenifurahisha na jibu lako. Baada ya cheti cha mtoto majukumu yakaanza.
Ndo hapo majukumu yalipoanza hapo kuhangaika na sambusa.
Kaanza kuhangaika sasa na biashara.
Sambusa hizo nilihangaika nazo kwa kweli hazikunipa majibu. Hivyo.
Sasa nani akawa anakusaidia kulea?
Ni mwenyewe na hizo sambusa, yani aliyekuwa ananisaidia kulea ni sambusa.
Baba Baba wa mtoto yuko wapi?
Yaani ni sambusa. Ni kweli so
Bwana, kwani baba wa mtoto ni sambusa? Baba wa mtoto ni nani?
hamna, baba mtoto ni mtu.
Lakini sasa
Lakini kwa wakati huu baba mtoto ni sambusa. Hiyo ni kweli. So kwamba anacheka kama anatania.
Na sisi hatucheki kwa sababu ni inafurahisha, ila yani wewe unavyoelezea jambo lako, yani umeamua umejiachia kabisa, unahadisia kama ilivyo, na mimi ndo napenda.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo baba akageuka sambusa. Ndo akawa baba wa mtoto.
Baba alikuwa sambusa yeye.
Sambusa ndio hivyo, na zenyewe hazitoshelezi.
Hazitoshelezi, unakuta unarudi nyumbani, maana ni nyumbani. Nakaa na mama, baba hayupo. Kwa unaporudi baba amefariki.
Baba hayupo, kaenda wapi? Okay.
Kwa unaporudi kuuza sambusa, unaweza ukawakuta hapa kuna tumetwanga tu kisamvu, unga hamna. Maana ni shamba, ni mashambani.
Okay.
Kwa ni kisamvu, unaenda kuangalia kisamvu, hakina kitunguu wala nazi. Ile la sambusa. Kwa hiyo inabidi ununue sabuni, ununue na viungo vya mboga, unga, mpike mle, maisha yaende. Kesho ikifika kesho, kwa hiyo hapo inakuwa haweki akiba. Hela ndo inaishia hapo kwenye matumizi ya kula na mengineyo basi.
Uweke akiba hata haitoshi. Na hata haitoshi.
Haitoshi.
Kwa sasa mtoto ana umri gani?
Ana miaka 5 na miezi 10.
Ulimzaa ukiwa mdogo.
Yaani miaka 4 na miezi 10, 5 kasoro.
Ulimzaa mtoto lakini na wewe ukiwa mdogo.
Miaka 19.
Ulikuwa na miaka 19 ndio umemzaa. Okay. Sasa umejifunza nini? Nimeongea kirefu sana wakati naongea na Violet, lakini kumbe na wewe kulikuwa na Violet mwingine pembeni anaitwa Aziza.
Ndio maana nilikuwa namwangalia tu hapo, yani ananigusa, ile tulipoachana ni kidogo tu.
Anakugusa, mmeachana padogo.
Padogo. Kwa sababu yeye aliolewa, ila mimi sikuolewa, ndo niliolewa na hizo sambusa.
Bwana Aziza, bwana hebu niache. Aziza umenikomesha leo. Wewe ukaolewa na hizo sambusa. Sambusa zikaingia mitini.
Zikaingia mitini.
Jamani, kwa hiyo sasa hivi malengo yako ni nini, Aziza?
Malengo yangu kwanza ni la kwanza. Maisha nilioishi mimi huko nyuma, sio kwa sasa unapoendea. Yaani nilioishi mimi huko nyuma. Sihitaji au sitarajii na mwanangu aje kupitia yale maisha.
Sasa utafanyaje? Maana wewe wazazi wako walikusomesha vizuri. Ukiwa form 3 ukaenda kurukaruka huko ndo ukapata mtoto. Sasa mzazi wako kwani yeye si alifanya kazi yake ya kukulea?
Amna mzazi wangu alichokosea, ila nilipokosea ni mimi mwenyewe.
Sasa ni wewe ulokosea.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hata mzazi wako alikuwa hataki mtoto wake aishie form 3, badala ya kupata cheti cha form 4 akapata cheti cha mtoto kabla ya hajajiandaa, kwa sababu mtoto sio kitu kibaya.
Kabla hajajiandaa.
Lakini tunachosema kupata mtoto kabla hujamwandalia mazingira ndio inakupa changamoto.
Sio kitu kibaya.
Kwa sababu wewe mwenyewe changamoto ulizopitia unazijua. Unapokuwa na unazaa mtoto na huna kazi, huna biashara, huna chanzo chochote cha kipato. Na pengine nyumbani pia hakuna hali nzuri ya kimaisha. Useme labda kwenu ni matajiri, mtakula vizuri, mtakula bata.
Hamna.
Kama sasa na wewe ndio kama kwetu sisi unakuwa ni kama unaongeza umaskini.
Yaani unawaletea matatizo.
Badala ya unaletea matatizo
Wao, yani unapopelekwa shule unakataa kwenda kusoma. Unategemea ukae nyumbani. Unaongezea mzigo mwingine.
Safi kabisa. Yaani Aziza una akili. Hizo akili umezitoa wapi? Maisha yamekufundisha.
Hizo akili ndo nimezipatia huko.
Umezipatia wapi?
Kwenye sambusa. Yaani nilikuwa sina chochote kwa kweli. Yaani kuna muda nashukuru kwamba sio kitu kizuri na sio kitu kibaya, ila ningekosa ule mtoto kwamba nisingefikia huku leo.
Aziza. Ndio unavyoamini.
Yule mtoto yule maana nimempata, yani ameniinua, ni kuna kitu fulani hivi ameniwekea. Niwe na ukakamavu, niwe na ujasiri.
Sasa si ndio
Niwe na ujasiri wa kumwandalia mwanangu maisha mazuri.
Kwa hiyo hicho ndio unachoshukuru kwamba mtoto amekuharakisha ukomavu wa akili.
Yani ndio hivyo.
Mtoto amekuharakisha majukumu, kuyabeba majukumu.
Majukumu kabla ya.
Wewe usingeweza kwenda kutembeza sambusa kama ungekuwa huna mtoto ambaye
Siwezi. Kwanza ndo ningekuwa hiyo shule nishamaliza hadi form 4. Ndo narudi hivi mama ndo anaambia, "Hebu kauze sambusa barabarani."
Usingeenda.
Nisingeenda wala nisingejua hata zinatengenezwaje.
Lakini sasa hivi unajua kutengeneza sambusa.
Najua.
Itabidi leo tutengenezee. Kwa ajili ya nini? Mtoto.
Kwa ajili ya huyo mtoto.
Mtoto amekufanya ukakua haraka, ukapevuka haraka, ukajua kujitegemea haraka, ukajua kutengeneza, kupata skills za sambusa, ukajua kuuza na akili nyingine nyingi na kusikiliza hapo una akili.
Akili nyingine mpya zimekuja.
Zimekuja. Ya, kwa kweli kila kitu kinakuwa na faida na hasara. Kama ulivyosema faida za huyu mtoto wewe umezichukua hizo positive kwamba mtoto amekufanya umekomaa kiakili, umeona? Ijapokuwa kwa upande wa hasara ukumaliza shule yako, umeona, na umewahi kuleta majukumu mapema, hali ya kipato nyumbani sio nzuri. Kwa hiyo kuna wakati mmekula mmelala labda njaa, umeona?
Hiyo ni kawaida.
Hiyo ni kawaida.
Ni kweli, ni kawaida kulala njaa.
Aziza, safi sana. Sasa kuna wasichana wanakusikiliza, wadada, unawashauri nini? Wadada kama wewe saizi wanaambiwa wasome, hawasikii, labda ndio wako na maboyfriend huko.
Nachowashauri. Mama yangu. Jamani wadada wenzangu mnaonisikia na mnaoniona, msiige ule mfano wangu. Ni mfano mbaya. Wazazi wetu wanapoamua kutupeleka shule inabidi tufate kwanza tu, yani tufate tulichokiendea. Tutimize kwanza malengo yetu au majukumu yetu. Vitu hivi vingine vipo, au watoto. Vitu vyote vipo.
Watoto wapo, wanaume wapo.
Wanaume wapo, yani kila kitu kipo. Kwa hiyo tutafute kwanza hela.
Utakikuta. Tutafute pesa kwanza, hela, umenifurahisha.
Tutafute kwanza pesa, mambo mengine yote yanafuata baadaye.
Au sio? Au ukiwa na hela yako bana kila kitu mbona
Hakusumbui mtu, mwanaume mwenyewe anakufuata yeye.
Au sio? Badala ya wewe kumkimbiza, kukimbizana naye.
Yani tunakuwa tusumbukagi mtu ukiwa na hela mwanamke.
Jamani, mmemsikia Aziza? Aziza umefurahisha sana. Yaani umemaliza vizuri. Huo ndio ukweli na naomba nisisitize. Mwanamke ukiwa na hela yako, wanaume wanakufuata tu. Yaani wala huhitaji kukimbizana na mwanaume. Watakufuata, yani watakufuata wewe unafanya kuchagua yule unayemtaka. Na utakula vizuri, utaweka nywele yako nzuri kama superwoman hapa, utaweka kucha zako unazotaka, yani maisha yanakuwa mazuri. Huna stress, uongo? Ndio kila unakuwa huna stress.
Unakuwa huna stress.
Kwa hiyo jamani wanawake, tuache ujinga wa kukimbizana na wanaume kabla hatujajipanga, kwa sababu utateseka. Yaani kwa upande mwingine usipofuatilia huu ushauri haina shida. Aziza si mmesikia anasema aliolewa na sambusa. Yaani wewe usiposikiliza huu ushauri tunaokuambia, mtoto wa kike jipange kwanza, tafuta maokoto kwanza. Ukishakuwa na cha kwako sasa hapo ndio unaweza ukaamua kuingia kwenye sijui mahusiano sijui nini, kwa sababu unajua yani mtu akubabaishi. Lakini ukiamua unataka kukimbizana kwanza na wanaume, cha moto utakiona. Wewe ingia tu, si ndio? Wewe amua kwamba bwana ushauri wao mimi, ngoja nikimbizane na haya sawa, au kuhusu, lakini cha moto utakiona.
Haunihusu.
Kufa au fila cha moto
Utakiona.
Sio mimi, najua wanawake wengi wanajua ambao wamepita upande huu. Kwa hiyo mimi hapa nawaambia jamani, piteni huku kwa mtu ambaye hataki stress kama mimi. Stress ya kwa kweli. Mara ya kwanza na mimi kidogo nilichepuka, nikaolewa kwanza, nikaona nikakimbia faster kabla mambo yajawa mengi kama mapema tu nikarudi zangu kwenye biashara zangu. Baadaye kaendelea nikaolewa, mwanaume akazingua, hebu niache mie. Sasa hivi nimeolewa tena, naendelea na maisha. Si unanielewa?
Mm.
Maana tuko duniani, hatuko mbinguni. Wewe unaweza ukawa mwaminifu kweli, unakaa vizuri na mwenzako, lakini mwenzako yeye habari zake ni ndefu. Umeelewa? Huwezi kuwa mjinga kwa sababu Mungu amekupa pia akili. Kwa hiyo unasema jamani, kama ni hivyo, hebu naomba tu endelea na maisha yako na mimi uniache na maisha yangu. Lakini kama unamtegemea utasema hivyo? Huwezi. Utamwambia mwanaume hivyo wakati wewe ndio kula yako kila kitu kwa huwezi.
Hawezi. Mm.
Lakini kama na wewe unajua kutafuta kipato, unamwambia bwana, naona hapa tulipofika panatosha. Wewe endelea na ustaarabu wako.
Ndiyo. Tena utalishwa matembele muda wote.
Utalishwa tembele na wenzio wanakula kuku huko.
Eh.
Ehe.
Mume wangu nataka nyama leo, sina hela, si unaona na buku, unaachiwa buku.
Lakini kumbe wenzio huko.
Kwa hiyo buku utajiongeza, ununue miogo au ununue mkaa, sijui utafanyaje sijui.
Ehe. Jamani, tutoke kwenye hizo akili. Kama tulilogwa sijui na nani. Nani alisema wanawake hatuwezi kutafuta hela? Hivi unakaa unasubiri mwanamume akuachie buku, akuachie kodi ya meza, wakati wewe mwenyewe ukichakarika. Kuna wanawake wanajua kutafuta hela na wana hela nyingi. Wanawake siku hizi wana hela nyingi. Si mnaona jamani mpaka tumekuwa marais wa nchi, si ndio?
Ndiyo.
Wanawake wana hela nyingi. Wanawake tuna uwezo. Mungu alitupa uwezo kama alivyowapa wanaume uwezo. Kwa hiyo ni mila zetu tu zilitufanya wanawake tukawa ni wa kutegemea mwanaume akuachie kodi ya meza. Hapana. Sasa hivi tumeamka, tutafute pesa na hizo hela kwanza tukitafuta ndio tunafanyika baraka kwenye familia. Sawa jamani?
Sawa.
Haya, Aziza bwana, karibu sana. Sasa na imani huku utaenda kufanya mchezo.
Asante.
Mtu ambaye ameshang'atwa huko na nini, akija hapa mimi najua kabisa hili ni jembe.
Sitaki tena kurudia ile biashara ya sambusa. Hapana.
Hapana, eh? Sasa hivi unatafuta mtaji ukafanya biashara za juu.
Mm. Eh, nifanye biashara nyingine ya juu.
Biashara nyingine kubwa ya juu, au sio?
Eh.
Sasa huku ukitulia ukafanya kazi vizuri, labda miaka yako miwili unatoka na hela nzuri sana. Kwanza hata nyumbani hapa ukishatimiza yale mambo yetu ya dhamana yale, maana ile dhamana bwana ni wadada ambao hawana uaminifu ndio walileta dhamana ikaanza.
Mm.
Kwamba tunakubaliana unaenda kufanya kazi mwaka mmoja, ukienda unafanya kazi miezi kadhaa unaondoka, ndio tukaintroduce dhamana. Lakini dhamana ni hela ya dada. Akimaliza mkataba wake anarudi anachukua hela yake.
Anakuja kuchukua.
Sasa wewe kwa mwaka unapata 1,800,000. Dhamana yako hapa unaweka 350,000 tu, ambayo ukimaliza mwaka utaichukua. Sasa utashindwa kutengeneza mtaji wa maana kweli? Utashindwa. Unakuwa huna malengo.
Unatengeneza
Utakuwa huna malengo. Na mimi nataka nifanye kazi na wadada wenye nini?
malengo.
Malengo. Kwa sababu nia yangu ya huu mradi ni ili na wao waje kuwa zaidi ya mimi. Sasa huwezi ukawa unafanya kazi za ndani, hela zote unakula, hela zote unakula. Ndio maana utaona hata dhamana ni kuweka dhamana ni kazi. Kwa sababu wewe si huna malengo. Lakini mwenye malengo ambaye anajua kabisa mimi kwa mwaka nitatengeneza 1,800,000, ni sawa na kwamba hela iko benki. Si itakaa tu kituoni, ukimaliza mkataba unakuja kuchukua. Kwa hiyo inakuwa haina shida. Kwa hiyo jamani, mimi nina imani ukiweka malengo yale mengine nimeshaongea, hizi kazi sio nyepesi, nazo zina ugumu wake. Lakini ni ugumu wa uhakika kwamba kwanza kama mtoto alivyokufundisha maisha, hizi kazi zitakukomaza zaidi, uweze kupata maarifa zaidi. Utakapokaa na bosi wako akakurekebisha, yale marekebisho badala ya kusema anagubu, sema kwamba huyu bosi ananipitisha shule, ananifundisha maisha, ananifundisha kazi. Kwa hiyo baadaye unashangaa umekuwa ni dada mahiri wa kazi za nyumbani ambaye unalipwa vizuri. Kwa sababu sisi mishahara yetu hapa umesikia ni 150,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo unaweza hata baadaye ukaenda kwenye mshahara wa juu zaidi. Kwa hiyo mimi nataka niwafundishe watu ambao wana kiu ya kujifunza na wanataka kweli kufika mbali. Tunaelewana?
Mm.
Ninaamini kabisa kupitia kazi hii dada yote mwenye malengo akifanya kwa malengo anatimiza malengo yake na atafika mbali. Kwa hiyo nakukaribisha.
Asante, sorry madam.
Asante.
Nataka niongelee kwenye huo upande wa gubu. Najitolea mfano mimi mwenyewe. Muda huo yani ndo nasoma. Bila hilo gubu, yani nisingekuwa chochote hadi hivi sasa.
Kivipi?
Kwa sababu hilo gubu, yani ni mamangu mdogo ndo alikuwa na gubu.
Nikaenda Nikaenda zangu shule, nikirudi afu nikute vyombo pale.
Ulikaa naye? Mm. Mm.
Ananiambia ukimaliza kula osha vyombo. Nasema hapa tena nimetoka shule huko nimechoka, nimalize nioshe vyombo.
Mm.
Sawa, yani naosha huku shingo upande.
Mm.
Kwa akili zangu za kipindi kile nilikuwa naona yani ananionea, yani ananitesa.
Anakutesa. Mhm.
Lakini hivi sasa naona kumbe alikuwa anitesi.
Alikuwa anakufundisha.
Alikuwa ananifundisha.
Mm.
Kwa hiyo ni washauri wa dada wenzangu, tunaenda kupambania maisha yetu.
Mhm.
Kwa mfano tunapoenda huko hujaosha vyombo, bosi lazima atalalamika. Kwa hiyo pale hatumuiti ni mtu mwenye gubu. Pale anaongea ni kitu cha kweli.
Mm. Sawa kabisa.
Hauwezi ukapika ukaosha vyombo vichafu.
Mm.
Kwa hiyo ukikataa hilo gubu inabidi uvioshe vile vyombo kuondokana na hayo magubu tunayoyakataa.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka niongee huo upande wa magubu. Kwa hiyo kwangu mimi naona hilo gubu linanisaidia.
Wow. Wow.
Haiwezekani mimi hapa, yani najitolea mfano mwenyewe niende kwa bosi.
Mm.
Nimekosea kitu.
Mm.
Yaani nimekosea kitu afu asiniambie, huwa kwanza nitakuwa sijui kama nimekosea nini.
Mm.
Napenda napokosea inabidi uniambie, ila kwenye kuniambia uniambie kwa ustaarabu. Sio na hey, sijui kama unataka sijui kitu gani.
Ndio gubu lenyewe hilo. Sasa ndio hilo gubu Mm.
Hamna, unajua mtu, sisi binadamu, unapomwambia mtu, yani sijui nisemaje, unapomwambia mtu kama sijui unacheza mziki, anakuwa hakuelewi, unakuwa unapiga tu kelele za bure.
Mm. Sasa hapo ndio hiyo ndio kazi itakapokushinda shoga yangu.
Hamna.
Hapo utarudi kwenye sambusa.
Inawezekana mtu akupigie kelele kila siku.
Nakwambia. Kwa sababu ufanye kazi zako vizuri. Kama umeosha vyombo, vyombo havijatakata.
Lazima ufanye. Kwa mimi hilo gubu, mimi hapa hilo gubu nilivyokuwa silipendi.
Sasa ndio nakwambiaje?
Kwa hiyo inabidi
Kama ulipendi ukafanye kazi vizuri.
Ndio inabidi tufanye vizuri, sio nifanye vizuri, inabidi tufanye vizuri kuondokana na hayo magubu.
Na nakwambia usipofanya vizuri. Na kwa sababu ushaonyesha dalili hapa wewe usio mpenzi wa gubu, upendi gubu.
Sipendi, ndio maana inabidi nikwepane na hilo gubu.
Jitahidi kufanya hivyo, lakini usipofanya hivyo, bosi akija akiongea kama anacheza muziki, kazi itakushinda hii.
Kwa dada wenzangu tuyakwepe hayo magubu.
Kazi itakushinda. Mimi ningekuwa ni, yani mimi nachowafundisha wadada, yani bosi aongee kama anacheza mziki au anaruka kamba au anapigana, mimi nitashuka nisikilize kwa nini bosi wangu amegomba, niende nikarekebishe.
Hamna.
Lakini ukisema eti anielekeze vizuri, sio aelekeze kama anacheza mziki, hutoboi.
Sikiliza, sikia nikwambie. Bosi anapoongea kwa gubu ni kwa sababu siku ya kwanza amekwambia kwa ustaarabu hujamuelewa.
Mhm.
Siku ya pili anarudia hivyo hivyo, siku ya tatu lazima atakuwa na hasira.
Okay. Sasa akiwa na hasira si lazima aongee kama anacheza mziki. Au nataka aendelee kukubembeleza.
Sasa mtu hamna, siku ya kwanza umeambiwa hujaelewa, siku ya pili kwa hiyo utakuwa haujui kule umefuata kitu gani.
Sambusa zimekufundisha?
Yaani hizi sambusa ni
Yaani sambusa zimekufundisha vibaya mno. Haya bwana, sawa.
Haya, asante.
Kwa hiyo tunategemea kwamba hauta nani, yaani bosi wako hataongea kama anapiga mziki. Hivi hiyo kupiga.
Kwa mimi hata akiongeaje mimi nitaona tu sawa. Nitaona tu sawa.
Ila ufanye kazi vizuri.
Sawa.
Usipendelee pia, hata kama una moyo wa uvumilivu kwamba kila bosi anapokuja kila kitu yani awe anaongea, sio kitu kizuri pia.
Hamna.
Kwa hiyo jitahidi kadiri unavyoweza, anapo mwanzoni pale msome bosi wako anapenda nini, nini hapendi, fanya vizuri.
Sawa.
Haya, karibu sana.
Asante.